Agotonga amarwaire ase ime yao.
Lolote aliumba,
Kende gionsi atongete.
lolote shetani ameumba ndani yako.
Kende gionsi birecha atongire ime yao.
Haleluya!
Amen.
Tunang'oa
Tokorusia
na kurudishia wenyewe.
na kwereria abanyene.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu
Tuende mbele za Bwana. Mwani Yesu.
Tekeyemo.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Tumesimama kinyume na nguvu zote na maroho ambaye yanaingia ndani yetu katika hali ya kutusumbua. Kila maroho yanayotuangamiza tumeyang'oa na kurudishia wenyewe. Tunasema pokeeni maziwa yenu, pokeeni maziwa yenu katika jina la Yesu. Ile Sasa kila sauti inyamaze
Wana kile ndio gokira.
katika jina la Yesu.
Ase ya Yesu.
Naomba amani sasa.
Nasabira mulembe bono.
Nimewafungua mahali mmefungwa katika jina la Yesu.
Abasibiri ya Yesu.
Naomba amani juu ya kila mmoja kwa jina la Yesu.
Asabira mulembe ase kilo yomo. Ase ya Yesu.
Tuwarudishe huko.
Aye sibagoikaransa.
Shetani ni mwongo sana.
Yete no mulimo mono.
Wakati tunaomba na kuwa serious.
Ikitoka sabono saba kumaanisha
Kuna njama sometimes wamepangiwa, unarudishia wenyewe.
nara emirimo bangeire. Bene abanyene baito.
Hakuna haja ya kupembeleza.
Bonse tukwebereria.
Hata mapepo hakuna siku yatakupembeleza, ni kukuchapa kabisa.
Ebire tesukubira kwebereria. Ibigukwa kegima.
Na wewe ukiwa na nafasi na nguvu, rudisha mizigo kwa wenyewe,
Nariko nure chingu nebitenga bene abanyene ngurube yabo.
na sio mchezo.
Nanda aterie cheche.
Tunamaliza
Tiato minyeti.
kila mmoja apate nafasi yake,
Abanyene bagari ayo kukaransa.
watoto waingie ndani ya nyumba.
Bana basome nyumba.
Bwana Yesu asifiwe.
Onde sababu.
Ukiwa hapa
Orega.
na kweli kama umejazwa Roho wa Mungu,
Bata bochini mikomo ni Nyasaye.
kuna vile utasikia kila sauti.
Bona bo kukira mali.
Wakati tunarudisha mizigo,
Wetu kandi abanyene ngurube yabo.
nasikia sauti inasema hivi, hapa pana tulaani natakufa.
Weta mali gukwana iga. Akabona bagotoragereri. Obukari.
Wewe utatangulia.
Nayo kotangana.
Hapa unaelewa kila sauti.
Ori. Abantu maikererio.
Hapa ndio pana tulaani.
Ng'ana bagotoragereria. Obukari.
Nimekataa kifo ya mapema. Nasikia sauti ingine ikisema ni vizuri vyombo vimesindika.
Bana bali
Jana sisi ni vyombo. Tunasikia hiyo sauti. Bwana Yesu asifiwe. Sema kila mipango imepangwa kinyume na familia yangu, pokeeni. Pigia Bwana Yesu makofi shangwe. Hata kana tulaani atakufa.
Na kabona bagotoragereria. Obukari.
Oh, haleluya. Yule ambaye amenichimbia kaburi,
Sema
yule amechimbia familia yangu kaburi, wenyewe atangulia.
Watoto wako watangulia kwa hiyo kaburi. Sio watoto wangu nimekataa.
Haleluya. Na vitu narudisha ni hivi.
unokwenda nibona nabeka wabai.
Kama unachimbia mtu kaburi, chimba kidogo.
Onye ko kunyembera kunyeke.
Biblia inasema chimba kidogo.
Bali ko kunyembera.
Inaweza kuwa ni wewe utafanya nini? Utajichimbia. Tusimame kumkaribisha mnenaji wa siku ya leo.
Yaka no ko kuya.
Tunapoenda kukaribisha mnenaji,
Kali no kwane.
kwanza kabisa ninamshukuru Mungu
Ndani kwa sanga mjamono.
kwa sababu ya umbali ametuleta.
Oyo wara kaleti.
Amesimama pamoja nasi,
Tena nama naitwe.
ndio maana tunasema yeye ni Mungu.
Iga ngere Nyasaye.
Nashukuru kwa wale ambao wametuongoza,
Wana bese baturaire.
wacha neema iwatoshe.
Ya mabera abanyara kwaisana.
Nashukuru walimu wetu ambaye mmekumbuka kanisa lenu wakati wa weekend kama la hii.
Aba wana bali mu se kan se kenne yega.
Nashukuru, nasema karibu sana.
Waga mira to hale kima.
Naenda kumkaribisha mnenaji wa siku ya leo.
Kuongeleza wakati wa neno.
Bono batuka ase emikono okwana chinguru ring'ana.
Namwambia sasa niache nisikize neno.
Bono mate yako eribago ibu ring'ana.
Maana neno hili maandiko yanasema
Era ring'ana eri. Arika goteba.
imani huja kwa kusikia.
Wegene gocha ase okoigwa.
Kwa hiyo wacha tupatie nafasi ya kusikia.
Wanti yako ribaga riokoigwa.
Nashukuru kwa sababu ya mafundisho ya asubuhi.
Bono bikoba ya mwana kweli kimani.
Mungu akubariki sana dada yangu.
Sao sini sana musubati mingi.
Tumebarikiwa na wacha tutende jinsi neno la Bwana linasema.
Baseniwa. Watu kuna mangani karia sali mukwana.
Nataka kumkaribisha mnenaji.
Wale mukwani bono.
Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwaminifu uishie milele. Mchana wa leo wewe ni Mungu na hata pia siku zote utabakia kuitwa Mungu. Tunashukuru kwa sababu ya neno lako Bwana. Tunaomba ya kwamba mnenaji anapoenda kusimama, tunaomba neema na kibali chako Bwana. Unena kitafasiri na jina lako utabarikiwa. Simama pamoja nasi. Roho wa Mungu fanya kazi ndani yetu, tukapate kuelewa kila baba ya kutunyang'anya mawazo yaondoke sasa, yashinde katika jina la Yesu. Baba, tunaomba kibali na breakthrough. Unene atafasiri, tusimuone bali tukuone wewe Mungu. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Furaha yangu kukaribisha mnenaji wa siku ya leo. Karibu sana, tupigie makofi mazuri.
Praise God.
Wana
God is good all the time.
Haleluya. Jones.
Mungu ni mwema kwa kila siku, tunampenda na yeye anatupenda.
Ano bigije na dumwa chete. Era be wana tuwa chete.
Sijui kama sauti yangu ni kubwa sana, nadhani hivyo.
Ime tikirwel anu ka rigene le tu kalendar.
Amen.
Men.
Nadhani wale wa nyuma wanipata vizuri sana.
Ari wanga mara kimu nuete ya kinima.
Praise God.
Wana sababu.
Sababu I cannot strain, I'm not strained.
Era wana kanya kokwana. Chibora bono.
Hallelujah.
Men.
Mungu alimuita Abraham
Ibona Nyasaye akamwanambia Abraham.
akamwambia, I am the Almighty.
Okomotebia. Nainche Nyasaye oyo omonene.
Praise God.
Amen.
Kwamba mimi ni Mungu mkuu.
Inche Nyasaye oyo omonene.
Akamwita Musa akamwambia, I am who I am.
Mwanange Musa. Okomotebia. Nainche ninche ori inche.
Inamaanisha kwamba Amen. Amen. Praise God.
Wana sababu.
Utapunguza hapo kwa hiyo vitu ya yellow za mwisho hivi, upunguze kidogo. Kupunguza red upunguze chini kidogo. Haya, very good. Praise God.
Wana sababu.
Mungu akamwambia Musa kwamba mimi I am who I am.
Nyasaye. Sawa komotebia Musa. Ng'aiche. Nze norinde munainde igo.
I am inamaanisha kwamba anaashiria nafsi.
Igo munainde igo. Emine tinga. Ona amine tibona enkoro.
Praise the Lord. Kwa hivyo na sisi tunapokuwa chini, praise the Lord, you say I am healed.
Wana sababu. Naintwe baigo. Itore ise. Amen. Bona oteba bono amen.
Wakati ambapo uko mgonjwa unatumia ile nafsi ya Mungu, ile nafsi ya Mungu.
Ona ekero ore omorwaire. Tumeka bono ekoreri Nyasaye. Bono tumeke rwaririe Nyasaye bono.
Haleluya.
Amen.
Anamwambia kwamba mimi ndimi, na sisi tunasema kwamba mimi nimeponywa, mimi ni mshindi.
Omotebia inche bono ninche. Naintwe togotebana. Inche bono abweniwe. Inche nomobui.
Walio chini waseme mimi nimeinuliwa.
Bari bari sona teba tuimokereriwe.
Praise the Lord.
Amen.
So leo tungejifunza juu ya nguvu ambazo zinaua
Yatosikorokereria. Were chiguru chichigoita ogwako kwa mafuta.
upako. Haleluya.
Amen.
Tutatumia Biblia ya Kiswahili peke yake, usisumbuke sana.
Tumeka omonwe bw'egeswahili bw'ekebuku.
Napenda kutumia Kiswahili sababu tuko na Waswahili wengi hapa.
Aye omonwe bw'egeswahili na Waswahili abange iga.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu abakwe.
Kwa hivyo unapoandika, anza kule juu, tunazungumzia juu ya nguvu ambazo zinaua Upako.
Bono gokorika. Watu wani chichi kuita kwa wakulu kwa mafuta.
Haleluya.
Amen.
Lakini kabla tuingie katika nguvu ambazo zinaua upako,
Watoto segere bibi chichi kuita ama mafuta.
tungependa kuzungumzia wonders of anointing oil.
Wale washitokwanire. Ebi kore bile mafuta yo mafuta ya machenu.
Haleluya.
Amen.
Wonders of anointing oil.
Ebi kore bile mafuta ya machenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Wale sababu.
Kile ambacho uko nacho huwezi ona dhamana yake unless kimetoka kwako.
Ilibona na karakyo. Tokora ngi ya bwaye. Ono diarke asore.
Haleluya.
Amen.
Ile nguo mzuri uko nayo huwezi ona dhamana yake unless umenyang'anywa.
Yagiro bate gyore nero. Tokora ya yange iyo. Ewe bono yako yeurwa.
Haleluya. Ule uimbaji wako mzuri huwezi ona dhamana yake unless umenyang'anywa.
Ogotara kulikuwa kuya. Tokora ngi yaye. Yori yako urwa.
Praise God.
Amen.
Kuna watu wengi katika Biblia walianza vizuri wakiwa na macho mawili, lakini wakamaliza bila macho.
Abara bakase. Bachagete boronge. Bana maisabere. Bana bakora bate na maiso.
Mfano ni Samsoni.
Ubeka no Samson.
Samsoni hakujua kwamba atamaliza bila macho.
Samson tamene nakora na maiso.
Kumrarua chura ama chui ama simba ilikuwa ni kitu rahisi sana kama kurarua kuku.
Amen. Goita echui. So goita edo. Kare ke tikora no goita goko.
Praise the Lord.
Amen.
So there is so many believers in the church.
Ona mara banga bege kuna kanisa.
Hallelujah.
Amen.
Macho yetu yapo ndio tunaona, lakini our spiritual eyes, we are blind.
Maisa te na ro kora tori. Wana maisa ta ayeke moika. Torai me ko.
Bwana Yesu asifiwe.
Wana sababu.
Kuna vitu ambavyo tuko navyo, lakini kabla vitolewe hautajua thamani yake.
Bila ni temi tutara mana bebyo. Wana yo tarabusu. To kama yo be bi tebyo.
Hallelujah. So we are blind although we have the eyes.
Ye na na maiso ke moika tore do ba maiso tore me ko.
Kuna vitu vingi tulikuwa tunaamrisha, siku hizi hatuamrishi.
Ni to bere bingi. Ima tore ko chikia. Lera to ko bichikia.
Kuna vile tulikuwa tunaomba 1 hour full, saa hizi tunaomba dakika 10.
To asabe ba kesa ya ngima. Wana sababu de komisio.
Haleluya.
Eh.
Ulikuwa unaimba watu wanalia machozi,
Wana tara to batera ba na mariga.
siku hizi kuimba kwako ni dry.
Wana batera ba usisi kwa hiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Wana sababu.
Ulikuwa unatoa sadaka vizuri sana, siku hizi unatafuta coins, loose money.
Wana sadaka ya kilima. Lera ko chikoi. Aisimbuche.
Haleluya.
Amen.
Huwezi jidanganya sababu wewe unajijua spiritual life yako.
Toko imeni kia no me bono kwa wake moika.
Praise the Lord.
Wana sababu.
Uliza jirani, unasikia kama mwalimu ameanza vibaya.
Olia ayo bino ane kusoma ora ke chaka bobi.
Haleluya.
Eh.
Psalms 92 verse 10.
Saburi mera kianda na ibere jinge cha chiko.
Kuna vitu tulianza tukiwa vizuri.
Bere tuto chake to bironge.
Tulipokuja hapo wakati ambapo tuliombewa, tulisema Bwana Yesu, nimeamua kukufuata.
Kito cha mali to saberu. Baba de mana Yesu. Ana che kina ko bati.
Kunyeshe kusinyeshe, kuwe njaa nisiwe na njaa.
Etu tu. Israel otebo.
Haleluya.
Eh.
Tulikuwa tunaomba kwa nini?
Bado sa wale chimeme.
Tulikuwa tunaimba vizuri.
Bado tera boronge.
Siku hizi ile uimbaji ulienda wapi?
Era gane otera kose kai kwa chiete.
Nataka kuzungumzia juu ya uzuri wa kupakwa mafuta.
Ono te kwa yo yo kwa mafuta ya mache.
Zaburi 92 mstari wa 2, Daudi anasema nini?
Wa pili ama wa
92 verse 10, the Bible says,
Bali pembe yangu umeiinua kama pembe ya nyati, nimepakwa mafuta mabichi.
Daudi anasema kwamba pembe yangu mimi Mungu
Daudi wa mwana munjara ya nje Yesu.
umeinua na kunipaka mafuta mabichi.
Wayimokiye. Wakira mafuta ya mabesi.
You have anointed me with the fresh oil.
Wakira mafuta ya mwana mabesi kigima.
Bwana Yesu asifiwe.
Wana sababu.
Kwa wale watu ambao wako na magari na pikipiki, lazima uangalie oil.
Wana bantu bane shule ne chipiki. Wana wekori ile ile fanya kwa service.
Haleluya.
Me.
Oil ikikaa kwa gari siku mingi, engine inaharibika.
Ile ile sero li matuka bangi. Engine yo sareka.
Haleluya. Ndio maana lazima unapofanyia gari mafuta, kuna mahali ambapo unaangalia the level of the oil.
Bana yeko Kubeke gari mafuta. Wana wekori ile kaya kilikia oi.
Haleluya. Unaangalia kama oil imeisha ama oil imeharibika,
Kwene kingo ile yele usiya sareke.
ndio uongeze oil nyingine.
Iliyoga sebe ni ende wana.
Praise the Lord.
Me.
Ndio maana hata sisi wa Kristo, oil yetu ya Mungu ikipungua, tunakuwa dry.
Ake nawe kona begeni. Begeni Nyasaye ni ochikwera. Wana toka watu momete.
Praise the Lord.
Me.
Ndio maana Daudi anasema kwamba Mungu umenipaka mafuta mabichi.
Ike bana uja otebama. Nyasaye wangera mafuta na mabese.
Praise the Lord. Inamaanisha kwamba ukipaka mafuta mabichi, kuna vitu ambavyo unaamrisha.
Eke jibale kwa mafuta ya mabese. Ebite biko
There is some things you will open.
Ito biro
Wakati ambapo mafuta yako ya Bwana yamereduce.
Wanekera mafuta usoma nawe chigokea.
Samson hakujua kwamba mafuta yakireduce
Samson tabete mafuta uchigokea.
atanyolewa nywele, atauawa.
Etukine kingeru. Na naitwe.
Hata sisi wa Kristo, mafuta yetu ya Kristo yakiisha katika maishani mwetu,
Yametwa baige. Amafuta Kristo akora sama maitu.
kila kitu kinakaa dry.
Kire bintu byonsi biko byomo.
Haleluya. Maisha yetu yakiwa dry, kuna vitu ambavyo ulikuwa unakulisha.
Amagima agochikoba bire bintu kwari gochikia.
Utafungua hata duka lako ukae siku mzima bila customers.
Tubona ebituka yako. Okabe tuli makazi metai.
Inamaanisha kwamba uhusiano wako pamoja na Mungu, yale mafuta yameondolewa.
Emine tina. Owamatu wa Nyasaye. Amafuta aya arusiwe.
Haleluya. Praise the Lord.
Mwana Isaba.
Sasa Daudi anasema kwamba ewe Mungu umenipaka mafuta mabichi.
Daudi atebana Nyasaye wangira mafuta mabesi.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwana Isaba.
Mafuta mabichi inamaanisha nini?
Mafuta mabesi kimine.
Unapopakwa mafuta mabichi, vitu vyako vinabadilika.
Okwako mafuta ya mabesi. Ebintu bya yonsi bigonchereria.
Even your lifestyle changes.
Newe mubao gogonchereria.
Psalms 23 verse 5.
Saburi 23 goika 5.
Bwana umeniinua pembe yako.
Nabaro koimokereri munchari.
Inamaanisha kwamba Mungu akikupaka mafuta anainua pembe yako, anakuinua juu.
Na Nyasaye wangira mafuta. Akomoke munchari yao. Okoimoke iguru.
Siri za mafuta ni kukuinua juu.
Obobisi bwa mafuta. Okoimokereri iguru.
Zaburi 23 mstari wa 5 inasema nini?
Biblia inasema, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu.
Subiri kidogo. Praise the Lord.
Ya, Mwana Saba.
Daudi anamwambia Mwenyezi Mungu kwamba umeniandalia meza.
Oyo mwana Nyasaye. Ng'aira mesa.
Inamaanisha kwamba unapopaka mafuta, Mungu anakuandalia meza.
Emine tina. Ikwakira mafuta. Nyasaye kwarera mesa.
Maana ya meza ni nini?
Eng'encho y'emesa ni.
Mungu anakutafutia.
Nyasaye mwana wakorigereria.
Biblia inasema kwamba Mwenyezi Mungu hutafutia walio wake hata kama wameanguka late.
Marikalo tebama. Mwana Nyasaye. Akorire bari barabaye. Neba akokire banyoriwe.
Haleluya. Mungu umeandaa meza.
Nyasaye kwayarire emesa.
Haleluya. Na umepaka kikombe chako ni nini? Continue.
Endelea.
Inasema, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika.
Yes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwana Yesu.
Inamaanisha kwamba unapopaka mafuta, kikombe chako kinafurika, biashara yako inafurika, familia yako inaendelea, kitu ambacho unagusa kinaendelea.
Mina tina. Kwakira mafuta. Yakwamba kya kuchara. Obonsi bwa enga yawe. Engeri yose era kogendera.
Praise the Lord.
Mwana Saba.
Ukipaka mafuta, kitu ambacho unagusa kinaacha baraka.
Kwakira mafuta. Ngeri yose yokuna. Keko keko seneka.
Miguu yako ikipakwa mafuta, unapokanyaga mahali unachukua.
Amora mafuta. Wogota tano. Yoko ya sayo.
Mungu anamwambia Joshua, popote utakapokanyaga mimi nitakupa.
Kama yoyo. Ana susura tache. Nganje ninkoya.
Kwa nini?
Aseki.
Umepaka kikombe, jamani, kwamba umenipaka mafuta na kikombe chako kinafurika.
Abana kwa kilo mafuta. Eko bagere ya seno wikika.
Haleluya! Kama kikombe chako hakijafurika, inamaanisha mafuta yamepungua.
Ene kwa bagere ngere icho ni. Ene mafuta ape.
Tumwambie Mwenyezi Mungu, tupake mafuta kikombe chetu kifurike.
Omadamana Nyasaye. Otu apa mafuta kama gitu icho ni baka ngiteke.
Haleluya!
Me.
Kikombe kinapofurika inamaanisha blessings that are everywhere.
Eko bagere usha baka ngiteke. Beni te bangsa negara kata.
Baraka zako zinafurika.
Amasana ga wikika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapogusa kitu kidogo, Mwenyezi Mungu anabariki, sababu kikombe chako kimefurika, umepakwa mafuta.
O kuna yete kesini. Mwana Nyasaye kwesi. Era kwa bagere kichiro. O watu wakilo mafuta.
Kikombe kikiwa hakina mafuta, inamaanisha kwamba there is some embarrassment.
Kwa bagere kama mafuta. Emineti. Wana okuti obusoki mokororo.
Kuna mauchungu mengine yatakufuata hapo mbele, kuna shida zingine ambazo zitakufuata hapo mbele.
Wetona korande. Ayawu kubati obusi. Mechana Sila kubati obusi.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Daudi anasema kwamba ewe Mwenyezi Mungu unipake, umenipaka mafuta, na sio mafuta tu.
Bwana Saba. Kenda uli watangana. Ngayo mana Nyasaye. Ngakira mafuta. Kaya mafuta kai.
Sababu ya mafuta, nambari ya 6 inasema nini?
Okoba ya mafuta. Sasa na mana kiwa Bwana.
The same 23 verse 6 inasema kwamba
6. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu.
Hallelujah, praise the Lord. Simamia kidogo kwamba kwa hakika your goodness and your mercies shall follow me.
Kira baba. Nga. Uwe seke mane. Ono buya kwa na mabirao. Nga bingwa atie.
Kwa hivyo uzuri na neema za Mwenyezi Mungu zinakufuata Mtu ambaye amepakwa mafuta.
Obuya. Na mabiro mwana Nyasaye. Bikobwati omonto oria wakire amafuta.
Haleluya.
Amen.
Neema na uzuri zitafuata mtu ambaye amepakwa mafuta.
Obuya na amabera. Bikobwati oria wakire amafuta.
Hallelujah.
Amen.
The goodness and the mercy of the Lord shall follow me because I am anointed.
Obuya na amabera Nyasaye bikobwatie. Kiagera inche bono wakire amafuta amachenu.
Hallelujah. You will not get bad luckies.
Bono tokonyora amang'ana aria tokonyora
Shadow of death shall never follow you
emika y'amakweri takobwatia.
because you are anointed.
Kera bono wakire amafuta.
Ukipakwa mafuta, hakuna kifo kinakufuata, hakuna shida ambazo zinakufuata.
Ikwakire amafuta ore gento tagokonyola. Mechando teiyo
Unatembea kama mshindi, sababu wewe ni mshindi zaidi ya washindi.
ogotara buna kiagera nore omobui igoro y'ababui.
Praise the Lord.
Bwana Yesu abakwe.
Kikombe changu kinafurika.
Ekoba kiane bono geichire.
Wewe Mwenyezi Mungu umenipaka mafuta, na kwa sababu umenipaka mafuta, uzuri utanifuata.
Aye Omonene Nyasaye kwang'akire amafuta. Bono ekiagera mwaka amafuta. Obuya mbobwatie.
Your goodness and the mercies shall follow me.
Obuya bwao na amabera bimbwatie.
If goodness and the mercy shall follow you, hautapatwa na madeni, hautapatwa na shida, sababu Mwenyezi Mungu amesema uzuri wake utakufuata.
Bono konya obuya na amabera bikobwatie. Bono esira chire okonyora. Mechando takokonyora. Omonene Nyasaye obuya ng'abwo okobwatie.
Unapopita bonde la mauti hutakufa, sababu goodness and the mercy of the Lord shall follow you.
Ogweta ase ore makweri togokwa. Kiagera obuya na amabera Nyasaye bikobwatie.
Haleluya! Unapopakwa mafuta, Mwenyezi Mungu anakuchagua, anasema wewe ni ulio wangu, hakuna kitakachokufuata.
Ikwakire amafuta. Nyasaye
Goodness and the mercy of the Lord shall follow me because I am the anointed.
Obuya na amabera Nyasaye ng'a bimbwatie. Kiagera inche bono omwaka mafuta.
My cups overflow.
Bono egekombe geichire goiteka.
Haleluya!
Amen.
Kikombe chako kikifurika, hata kwa familia yako maisha yanaenda vizuri.
Egekombe kiaichire ase eka yao obogima bwakwenda
Wengine wanapolia juu ya uchumi, duka yako inaendelea, biashara yako inaendelea, kanisa linaendelea, sababu ya upako.
abandi bakore igoro y'omwaka aye bono obogima bwakogenderera omonchori gasa bono egere omwaka amafuta oko
Praise the Lord. Hii yote ni kwa sababu ya upako.
eyonsi nokobere gwako
It's because of the grace.
nokobona ya mabera.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu abakwe.
Zitanifuata juu ya maisha yangu.
Yonsi ndibwati igo nsiyamu mabwati.
Hallelujah. So never estimate the anointing of the Lord.
Bono tonyara gosiri na gochaya mafuta aya.
Endelea kusoma, hujaimaliza.
6 nimalizie, inasema, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Hallelujah. Sababu uzuri wangu utanifuata mimi.
Bono kumima gokobwati inche.
Hallelujah.
Amen.
Daudi anasema kwamba umenipaka mafuta.
Daudi agateba wang'akire amafuta.
Kwa sababu umenipaka mafuta, uzuri na neema zako zitanifuata.
Okwang'akire amafuta. Obuya na amabera ako bibwati.
Zaidi ya hayo, nitakaa hemani mwako.
Yonsi ime mwako
Kwa hiyo uzuri wa mafuta inafanya mshirika kuwa a permanent believer.
obuya bwa bono bakora okobwatana. Okobwatana kwa mwegenu kare.
Haleluya. Hakuna vile utarukaruka kama chura.
Bono tinataka kurioka.
Ukipakwa mafuta yake Mwenyezi Mungu,
Kwa mafuta kwa Nyasaye.
you will never be redeemed today.
Tokora maiga.
Tomorrow you are somewhere.
Anche nuora.
Another day you are somewhere.
Mambia nuora.
You become a permanent believer.
Bono ko mwegenu kare.
Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuwa na roho za kurukaruka.
Bono emegeno tawa
Unakaa mahali pamoja, unakaa vizuri.
Okobera sana okobera Mwana Nyasaye.
Mwambie Mwenyezi Mungu, I want to be a permanent believer.
Mwete mwegenu kare na kare.
Haleluya.
Amen.
Kizungu kitakaa mingi, lakini nitapunguza. Naomba neema yake Mwenyezi Mungu inemeshe. Amen, amen. Acts 10:38.
Okoroka batomo 10 na bitatu.
Acts 10:38. Acts 10:38. Biblia inasema nini? Amen.
Inasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huku akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi.
Amen. Praise the Lord. Ni jinsi gani Mungu alimpaka Yesu Kristo mafuta ili atende kazi sawasawa.
Bwana Yesu Nyasaye na mafuta Yesu Kristo mafuta. Iliakorera yake kima.
Inamaanisha kwamba pasipo mafuta Yesu angefanya kazi sawasawa.
Emine tiga. Ono mafuta yake. Yesu arakora emirimo Obuya bwa mafuta.
Uzuri wa mafuta is to empower you.
Gokwa chinguru.
Haleluya. Ni kukutia nguvu ili ufanye kazi.
Gokwa chinguru. Yokora emirimo.
Uzuri wa mafuta ni kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu anafanya kazi kwa biashara.
Obuya bwa mafuta. Yokora kima.
Yoyote
Mete gesare chokora mete yonsi.
pasipo kuwa anointed.
Onya tahali tu mafuta ya machini.
Haleluya!
Amen.
Ndio maana uzuri ukamfuata.
Tuneka roho yo ko.
Goodness and mercies followed Jesus wherever he went.
Amabera roho yo ko Yesu. Ano sasa chetu.
Haleluya!
Amen.
Vitu vilibadilika vikawa vizuri.
Ibintu bigocha bikabe.
Unapoanza kazi yako na uzuri wake Mwenyezi Mungu umekufuata, unafanikiwa kwa kila jambo unalolifanya.
Gocha ke mirimo yao. Obiye mo mwana biyo ko bwati. Iyo ko endrana ke ngane yo sio
Lakini kama mafuta yake Mwenyezi Mungu yametoka pamoja na uso wako,
Bono kanya mafuta mwana Yesu abra so mo
chochote ambacho unaguza kinageuka kinakaa laana.
Yende yo siyo kuna. Bono yo cho kyabera gere.
Praise the Lord.
Amen.
Mwenyezi Mungu atupake mafuta ya upako ili tuenee katika maisha yetu.
Bono Nyasaye atuoka mafuta yo kwa Itoendelea sama ibai.
Haleluya.
Amen.
Unapopakwa mafuta yake Mwenyezi Mungu, vile Yesu alivyopakwa, alifika kwa kina Lazarus, akasema Lazarus fufuka.
Kwa mafuta ya mwana Yesu. Na Yesu Aigaza barasa. Agarasa.
Alifika juu ya maji, akatembea juu ya maji, sababu goodness and mercy shall follow you.
Aika yore maji. Agatari yore maji. Ya bono jana mabera no ko gatie.
Haleluya.
Amen.
Goodness and mercy shall follow me maisha yangu yote.
Bono obya na mabera bibwa. So mo bwana mes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwana sababu.
Kwa hivyo kuna watu ambao walianza maisha yao vizuri,
Para bantu bataita bali mambo rongo.
wakapakwa mafuta vizuri, lakini wakafika mahali wakamea pembe, ile neema ya Mungu ikatoka maishani mwao.
Bagako mafuta ya mashini rongo. Bono magaika bakamera chingunta. Amabera Nyasaye koroso mabura.
Uliza jirani, unasikia?
Bori mama tena nukwete.
Watu walianza vizuri, walipakwa mafuta vizuri, lakini ilipofika mahali kiburi kikaingia,
Bantu bachaka bebangira mafuta ya mashini rongo. Bona kika sege. Ukaera kwa
wakamea pembe, ile neema yake Mwenyezi Mungu ikatoka.
Bakamera chingunta. Amabera ni Nyasaye akaruo.
Ndio maana nimesema tunataka kuzingatia nguvu ambazo zinaua upako, the poison that kills the anointing.
Nagera nateba. Watu wa Chinguru chikuita mafuta ya mache. Chinguru chikuita mafuta ya mache.
Haleluya.
Amen.
Ziko tatu, lakini tutazingatia moja.
Chira batatu. Watu tuli yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna moja ya disobedience, kuna ingine ya dishonor.
Era yamo yo kutaingwira. Era yamo yo kutasike yende baibo.
Haleluya.
Eh.
Kuna ingine ya kukwazwa.
Era yamo yo kugochwa.
Unakwazwa kanisani, unakwaza wengine.
Wagochuma ikanisa. Wagocha abande.
Kuna ingine ya kutotii, nimesema disobedience.
Amen. Iyo kutaingwira.
Kwa hivyo leo tutazingatia on disobedience.
Wala tuli iyo kutaingwira.
Haleluya.
Amen.
Tusome 1 Samuel 10:1 and 2.
Samueli ritang'ani 10 ya mana ibiri.
Kwamba mafuta, Daudi anasema mafuta, uzuri wako na wema wako utanifuata
Inga mafuta. Daudi watala mwana obyekula wana wala mbibwaji.
ukinipaka mafuta.
Koranga ka mafuta ya.
Ukinipaka mafuta, nianze biashara yangu, vitaenea vizuri.
Koranga ka mafuta ya. Chako munchiri bwana. Bigendere boronge.
Goodness and mercy shall follow me.
Obiana mabera mbibwaji.
First Samueli ya kwanza 10 mstari wa kwanza wa pili. Pole pole tukienda elewa.
Ndipo Samueli akatwaa kichupa cha mafuta, akayamimina kichwani pake, akambusu akasema, Je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta.
Subiri kidogo, praise God.
Kerake.
Kipindi kile mtu yeyote ambaye alikuwa aingie katika uongozi lazima alikuwa anatiwa mafuta.
Engakeria. Tubanze goswasa oborai. Bikabona ali wako mafuta.
Sasa Samueli akamtia Sauli mafuta, akamwambia kwamba si Mwenyezi Mungu ameona ni vyema kwamba uongoze hawa watu wake, lakini ninachokwambia wewe Samueli, Sauli, wewe umekuwa ukitafuta kondoo za baba yako,
Samueli kumwaka Saulo mafuta. Ono matengo mune Saulo lebia. Onyale kora mataba. Ekiko lebo na Esau. Aya bono kwabera.
wewe umekuwa ukitafuta kondoo za baba yako, you are an hustler, hauna kitu chochote, lakini Mwenyezi Mungu leo anataka kukutia mafuta ili uongoze watu wake.
Kwabera obuli chimani cheiso. Aya bono moto okulikia. Ene ke yobwate. Ona Esau aleta kwa mafuta. Onyale kora abantu baye.
Mwenyezi Mungu anataka kukutia mafuta ili uende Amerika for the purpose of his kingdom.
Ona Esau kwa mafuta. Uyoga nani mu. Bono chukuli mono byabwa na bwaye.
Hallelujah.
Amen.
Mwenyezi Mungu leo anakutia mafuta ili uende Canada kwa sababu ya uongozi wake, sio uongozi wako, sio
Ona Esau kwa mafuta. Uyoga nani Canada. Omoyo barayi bwaye. Omoyo barayi bwawe.
Some echo sounds, punguze kidogo. Praise God.
Amen.
Kwamba leo Mwenyezi Mungu amekuchagua ili uwe mkubwa kwa watu wake, sio kujibenefit wewe mwenyewe.
Alero mwana Nyasaye omochorire iriyo mwana Nyasaye abanto baye tari onyora ere otabirena ogochorire iriyo nyore nigo
Amesema kwamba anakuchagua ili upate mali, na umuhimu wa hii mali ni kumtumikia yeye.
obuya bwe mwanyega nokomokorera ere.
Haleluya!
Amen.
Mungu amekupaka mafuta leo, uwe mwalimu, uwe daktari, uende America so that you can fly to China purposely for his kingdom.
Nyasaye gwakera mafuta rero obo mwana obo munyagitari ogenda ali bona no ya egenda mono okoriyo obwaye.
Haleluya! Kwa hivyo akamchagua na akamwambia kwamba kitu ninataka kukwambia Sauli, obey the Lord.
Amen. Eribana kamacho anda okotebi ekita kotebi esabu omwebwere mwana Nyasaye, omwebwere mwana Nyasaye
Obey the Lord. The only mistake you will do ni kutotii Mwenyezi Mungu.
igoso lyorakore ekero otamwebwere mwana Nyasaye.
Aya, verse 2 the Bible says.
Sema
Yeah. Tunasoma mpaka 10 na kitu, sasa utaenda pole pole. Yes, inasema.
kwanza hatukumaliza ya kwanza.
Yes.
Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. 2, utakapoondoka kwangu leo, utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli katika mpaka wa Benjamin huko Selsa, nao watakuambia, punda hao uliokwenda kuwatafuta wameonekana.
Praise the Lord.
Bwana Sawa
Samueli anamwambia Sauli kwamba unapotoka hapa sehemu hivi leo vile ninakupaka mafuta, utakutana na watu wawili ambao watakwambia kondoo za baba zako zimepatikana.
Samuel omote Saulo ng'a okorwara nonsi gwaka mafuta akona omena abantu babere abara batema ching'oni Yesu chiato obuya bwa mafuta
Uzuri wa mafuta inarejesha vitu ambavyo vilipotea.
ekweni biri byonsi byasirete
It restores the lost glory.
ekweni bono obori bwasirete bale obuya bwa mafuta
Sijui kama ulisikia. Uzuri wa mafuta inarejesha vitu vyako vilivyopotea ambavyo ibilisi alichukua.
ekweni biri byonsi bono byasirete bono birete owako mafuta iga byonsi byasirete bikwirana.
Ukiwekea mafuta vitu vyako vinarejeshwa. Sauli akaambiwa kwamba ulikuwa unatafuta kondoo, unapotoka leo hivi vile nimekupaka mafuta, kondoo zimepatikana.
Saulo ogotekunga wali ching'oni okura bono nawakira mafuta aya ching'oni chiri chiatokire.
Number 3, the Bible says what?
Inasema, kisha utakwenda mbele kutoka hapo na kufika kwa mwaloni wa Tabori, na hapo watu watatu watakutana nawe wanaokwea kumwendea Mungu huko Betheli.
Yes.
Mmoja anachukua wanambuzi watatu, na mwingine anachukua mikate mitatu, na mwingine anachukua kiriba cha divai. Nao watakusalimu na kukupa mikate miwili, nawe utaipokea mikononi mwao.
Hallelujah, praise the Lord.
Bwana sawa kwakira mafuta
Unapotiwa mafuta, Sauli ameambiwa kwamba utakutana na watu ambao wamebeba mikate, utakutana na watu ambao wamebeba wanambuzi, utakutana na watu ambao wamebeba divai, watakusalimia na watakupatia mkate.
Saulo ogotekuna nomena abantu bori emekate nomena abantu bori ching'oni abana bori edivai bagokwani bakuomugati ebila nikereki
Inamaanisha nini? This anointing will favor you.
amafuta ako nakogwancherwa obuya bwa mafuta
Uzuri wa mafuta, unakutana na watu ambao wamebeba destiny yako, hatima yako.
okumena abantu bakubona antu yabo.
Praise the Lord. Unaposumbuka siku mingi, ukikutana na upako wake Mwenyezi Mungu, unakutana na watu ambao wamebeba msaada wako.
Omutandika bakama omena mafuta yo Nyasaye abantu bali kubera bakubona bakonyi bawo okomera bona abakonyi bawo
You meet the divine helpers. Usiwe unasumbuka sana, kondoo zinapatikana, punda wamepatikana.
abakomotandika ching'oni chitoke chimuna chiatoke byonsi bo obuya bwako yoko kwenda tokobanesa okoya kwako kwa mafuta Nesa.
Zaidi ya hayo, kwa sababu ya upako utapewa chakula, hutakaa njaa sababu ya upako. Praise the Lord. Kwa hiyo Saul sasa katika ile sehemu amepewa vitu ambavyo vimepotea, amerejeshewa vitu ambavyo vilikuwa vimepotea, na zaidi kwa sababu ya upako amekutana na watu ambao wamebeba hatima yake.
Yohana sabu bwana sa kiru yonsi byasire yonsi byasire mono birani ono kwa kwa mafuta obe na matoboli kya kiyale
You want to be healed?
otobweni
You will get your divine helpers.
onyole mwana bakonyi bawo otobwate mwana
You are lacking peace? You will get the divine helpers through the anointing.
onyole mwana bakonyi bawo kwetera kwa mafuta.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Sauli akapakwa mafuta, akaambiwa kwamba sasa utakutana na hao watu wote watakusaidia.
Amen. Saulo kwa mafuta wote bono mena matama sina mwana bono Saulo okiurusa sengane na wakira mafuta sengane yemo.
Lakini Sauli, sikukuchagua kwa hilo jambo, nimekupaka mafuta kwa jambo moja. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu abariki.
Salimia jirani yako kwanza,
Wale mama tukuitana
Shake her hand on his head.
Osabusa kwa maboko kabisa.
Hatuna corona. Salimia, nimesema usalimie jirani.
Kwani maboko.
Kwa jirani.
Salimia mwenzako.
Haleluya.
Amen.
Kama hujamsalimia inamaanisha una chuki na yeye.
Waje turamo kwani. Imiti wana no mabso.
Haleluya.
Amen.
Praise God.
Bwana Yesu
Kwa hivyo Sauli akaambiwa, huu ni uzuri wa upako.
Saulo akatembwa. Oyo wako bile kwa mafuta.
Utapata kibali, utapata watu wamebeba neema yako.
Onyoro wanchi. Onyoro watu mara.
Lakini Sauli, sijakuchagua kwa sababu ya hii yote.
Wana Saulo. Tawa choro kama yayo.
Kuna kazi ambayo ninakupatia.
Yale mirimo chokwa Saulo.
Unapopakwa mafuta, upakwi mafuta ili umetemete.
Wako mafuta machache. Wako mafuta ya kabeta.
You are not anointed to look beautiful.
Wako mafuta ya machache. Yaya.
There is an assignment.
Emirimo nerosi.
Unapopakwa mafuta, lazima uwe na reason.
Wako mafuta ya. Wikabone ngenje to.
Hauwezi paka kila mtu mafuta.
Wako mafuta mafuta ya.
Lazima uwe na sababu ya kupakwa.
Wike ngenje boyo
Upako wako Mwenyezi Mungu.
Wako mafuta na Nyasaye.
1 Samuel 15
Samuel tangani kumesa.
verse 1.
Wike chinga shaye itangani.
Tukianza tukiendelea.
Tuchakara kwa kwenda.
First Samuel 15 tuanzie 1.
Yes.
Inasema, wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa isikilize sauti na maneno ya Bwana.
Subiri kidogo.
Tigera ke.
Tunasoma mpaka almost 20 something.
Tuwe kabaka mero ngebe.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu.
Tena Samueli amerudi mara ya pili akimwambia Sauli kwamba Mwenyezi Mungu alinituma kwako kukuchagua ili uwe mkuu wa wana wa Praise God.
Samuel ko ya kabiri. Omote Saulo. Bwana Yesu otumira sore macho. Iliyo kwa Bwana Samuel.
Ili uongoze, lakini lazima utii.
Onyara ko bara. Kwenda bwana wikuigwere.
Usipotii, Mwenyezi Mungu toa uongozi.
Wanya to kuigwera. Bwana Yesu anakuruhusu soka.
Kwa hivyo jukumu la kuwa wewe ni kiongozi, Mwenyezi Mungu amekuweka ili uwe wa watu ambao wanaitwa Americans,
Ona kwa hiyo ni baba morai. Bwana Yesu akobeki. Elibono baita bataba abana bara babisa.
Wamalaki.
Abana babalaki.
Wamalaki walikuwa Waisraeli, walidhihaki Waisraeli, na Waisraeli walikuwa ni wachaguliwa wa Mungu.
Ababalaki abo. Bagaita abana ba Israeli. Bagachecheria abana ba Israeli. Na abasiri bali kama chore ba Nyasaye.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akachukizwa na Waamalekite.
Bwana Nyasaye akagechikwa. N'abantu ba America.
Praise the Lord.
Amen.
Kwa hivyo akamchagua Sauli, akampaka mafuta, akamfanya kiongozi.
Iliyo kwa majora Saulo. Mwaka mafuta. Okamokora morai.
Sababu ya hii ni gani?
Engage yake ni
Ili auwe Waamaleki, auwe kila kitu kiko kwa Waamaleki.
ile tu kuita abantu ba Amaleki. Ayi Dios me sa abantu ba Amaleki.
Ndio maana Samueli anamwambia Sauli kwamba umechaguliwa, utii hili sauti.
Ayara sa mwana kwa Saulo ma. Ye wa chori. Wewe ni ile yoye.
Haleluya.
Amen.
Haya, nao tuendelee, mkitegea vizuri vile anaposoma.
2. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki walioyatenda Israeli, jinsi walivyowapiga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Basi sasa enda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msiwaachilie, bali waueni wanaume na wanawake, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. 3. Tunaenda 4. Ndipo Sauli akawaita watu, akawahesabu huko Telaimu askari waliopanda farasi 200,000 na watu wa Yuda 10,000. Sauli akaufikiria mji wa Amaleki, akauvizia bondeni. Sauli akawaambia Wakeni, haya, enendeni zenu mkashuke ili kujitenga na Waamaleki, nisije nikawaangamiza ninyi pamoja nao. Maana mliwatendea wana wa Israeli mema walipopanda kutoka Misri. Basi hao Wakeni wakaondoka wakajitenga na Waamaleki. 7. Sauli akawapiga Waamaleki toka Havila uendapo Shuri unaokabili Misri. Akamkamata Agagi mfalme wa Waamaleki yu hai, akawaangamiza hao watu wote kwa upanga. 9. Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wana kondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali kuangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho Walichokiangamiza kabisa.
Subiri kidogo, subiri kidogo, ndio usome verse 11 tukiendelea.
Tiga
Kwamba Sauli alipoambiwa uharibu kabisa, usiache kitu hata kimoja.
Ina. Sauli kawotebi. Osari kegima. Totiege nebe kamo.
Hii ndiyo sababu nimekuchagua wewe Sauli.
Egenekena machora Sauli.
Mimi kukufanya wewe uwe mfalme lazima kuna sababu.
Chebokora ya kumuru. Onye ngenchorero.
Haleluya.
Eh.
Now hearken to the voice of the Lord.
Ona iwe rigire Nyasaye.
Ameambiwa usikize sauti yake Mwenyezi Mungu.
Ona iwe rigire Nyasaye.
Nimekuchagua sababu uende kuangamiza Waamaleki wote, usiache kitu hata kimoja, hata mtoto anayenyonya.
Kama chore kiara. Ola ndo sika wamene kimo. Totiege nebe kamo. Leo mwana moka.
Kwa nini?
Aseki.
Walijaribu kuua Waisraeli.
Basare. Bagaita bana Israeli.
Sauli akawa jukumu.
Sauli atabuli babila.
Alipoenda kule katika ile sehemu, akaanza kuua kutoka pande na upande, lakini akamshika mfalme wa Amaleki ambaye anaitwa Agagi.
Kaya sasa sirika. Akaenda kwa sasa sana. Ono kwa to mo Amalek. Oyeko kwa gaki.
Akaona zile kondoo mzuri, zile punda mzuri, wakazihifadhi, wakachukua.
Akarabona chingwani chingiya. Chipunda chingiya. Ono Yesu bakachibeka. Bakachira.
Lakini Mwenyezi Mungu alikuwa amemwambia Sauli, uangamize kila kitu, ndio jukumu lake.
Ono Yesu akanyakotebi. Aya Saulo. Osirikele Ikina kina kwa ibage.
Aya, verse 11, the Bible says what?
Kama yana kama likawa
11 inasema, 10 kwanza inasema, ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema,
Amen. Yes. Ndipo neno la Mungu likamjia Samueli akiwa kwake.
Ila ndiye sasa kama Samuel kara alikuwa ye.
Haleluya. Wao wapo katika vita, Samueli yupo kwake, amemchagua Sauli.
Aro wale sasa isa mwana wale Sauli.
Neno la Mungu likamjia likisema nini? Yes.
najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma.
Amen. Achia hapo. Praise God.
Anasema.
Nimejuta.
Ono kwa
I regret.
Ono kwa
Mbona nikamchagua huyu akawa mfalme?
Kena machora. Kena makala yo mo.
Nimejuta.
Ono kwa
Mbona nikampa yule mtu nikambariki na nyumba na hapendi washirika waingie ndani.
Kena sini mo dire ko nyumba. Na tanji dia apa tanya makan.
Ninajuta.
Yo kwa
Praise the Lord.
Anasema.
Mwenyezi Mungu anaposema ninajuta, inamaanisha kwamba hujatii.
Kama Yesu ada Ini tuan apa Ono kwa
Ninajuta. Mbona nikamweka mfalme wa mfalme akawa na Asha.
Ingina
Hallelujah.
Amen.
I regret.
Yo kwa
I am very sorry.
Na bono iyo kwa ya mono.
Mbona nikamchagua Sauli kuwa mfalme?
Kena majaso ya mo.
Neno la Mungu lilimjia Samueli likimwambia, mimi ninajuta sana, mbona nikamchagua Sauli kuwa mfalme?
Kena saya mau Samuel. Dia kau matena mana cengkare we.
Sababu kile nilichomwambia hajakifanya.
Kena matena mana ya
Ninajuta, mbona nikamfanya yule aolewe, hata angekuwa tu jana.
Yo kwa Kena kalau lenyo inyo. Ne wana ko yo kwa
Ninajuta, mbona nikafanya fulani wa fulani mwimbaji.
Kena kapal jangan jangan kau mote.
Mwenyezi Mungu akifika sema ambaye anasema ninajuta, inamaanisha we have not obeyed you.
Kanya sabi ka sabi ka Bono ne tinga tuli ko iguera.
Praise the Lord.
Sawa.
Neno la Mungu likamjia Samueli.
Yo nzani ko mo
Samueli akalia usiku mzima.
Samuel ko ro ko gima.
Haleluya. Ninajuta sana.
Yo ko ite mono.
I regret.
Yo ko ite mono.
Na ile tabia ya yule mtu, mbona nikamfanya awe kiongozi?
Ne yo mo toria. Yo skera ka mo kara mo rai.
Ninajuta sana.
Yo ko ite mono.
Mbona nikambariki na mali leo aniabudu?
Chega ko mare ni ba ko sasima.
Biblia inatuambia kwamba Samueli akalia usiku mzima.
Alikawa tema. Samuel ko ro ko gima.
Samueli akalia usiku mzima.
Samuel ko ro ko gima.
Akaanza safari moja kwa moja, akaenda mpaka kwa kina Sauli, akamwona Sauli hayuko.
Agachaka ro ya ma. Ko ka ra so Samuel. Mo jara Samuel tayo.
Alikuwa ana regret kwamba huyu ni yule mtu Mungu alinituma niende kupaka mafuta, na hiyo ndio uzuri wa mafuta.
Ya ma ya we. Ngai ne ora ko sa to me. Ngene chuma kama Na ndo ro ne mafuta ko se.
Praise the Lord.
Eh.
Ninajuta.
Yo ko ya.
Samueli akalia usiku mzima.
Samuel ko ro ko gima.
Huyu ni yule mtu ambaye niliombea watoto wake wakapita kuelekea university, na anatoa fungu la kumi ya shilingi 10, ananitumia message na kuna balance ya 36,000.
Ine ora ko duro sa sa Pana ba ke to ka ka university. Na na para ko ya ro ko bisi ko so. Awo to me se cho to me e bara se ra chi ku me ta to ne sa na mo.
Haleluya.
Me.
Ninajuta.
Yo we ya.
Samuel cried the whole night.
Samuel ko ro ko gima.
Verse 12, I think the Bible says what?
12 inasema, Samueli akaondoka Na mapema ili aonane na Sauli.
Amen.
Samueli akaambiwa ya kwamba Sauli alifika Karmeli, na tazama, akajisimamishia ukumbusho. Akageuka, akapita, akateremkia Gilgali. Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimeitimiza amri ya Bwana.
Haleluya, kisubiri kidogo. Alipoenda Sauli akamuona mfalme amekuja,
Bono bakara mundu rotoikire.
akamwambia umebarikiwa na Bwana.
Omate wase no mwana manene.
Na unajua Sauli amefanya kosa, lakini anamwambia mtumishi wa Mungu umebarikiwa na Bwana.
Mata Saulo okore Bwana watu muso mwenye saa. Wase ni wamo na manene.
Praise the Lord. Unajua umekataliwa, lakini unasalimia watu Bwana Yesu asifiwe.
Mate bwana wake. Bwana wa bantu manesa.
Unajua ulivuta sigara ukazima huko nje, unasalimia watu praise the Lord.
Omate mwenye sigara kwa nisika. Wabona bantu manesa ba.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Manesa ba.
Akamwambia ubarikiwe, lakini Samueli akamwambia subiri nikwambie, neno la Mungu lilinijia usiku, ni nini hichi umefanya?
Omate bwana sasa ni wa. Ndio sababu ya mate. Anya mate. Yona Nyasaye kamsa matuko. Chekoseke kwa para.
Samueli akasema, Sauli akasema sijafanya jambo.
Saulo wa kita karana ini.
Haya, wacha nikwambie, endelea kusoma.
Moja kata ini nabaso.
Amen.
Kwenda chini nasema, Samueli akasema, maana yake nini? Basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe ninaousikia? Sauli akasema, wamewaleta kutoka kwa Waamaleki, maana watu waliwaacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri, ili wawatoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, nao waliosalia tumewaangamiza kabisa.
Endelea.
16. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, ngoja nami nitakwambia neno aliloniambia Bwana usiku huu. Naye akamwambia, haya sema. Basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukufanywa kuwa kichwa cha kabila za Israeli?
Amen. Subiri kidogo. Praise the Lord.
Kirate.
Samueli akamwambia Sauli, nina jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameniambia.
Samuel mate Saulo. Kira ndio mwana Nyasaye.
Mwenyezi Mungu aliniambia I will be great.
Omwana Nyasaye bana mate yake we.
Bwana akachaguliwa kuwa mfalme.
Kyo siya ka choro ko mo.
Bwana Yesu asifiwe.
Wale sawa.
Mafuta yanayokupandisha juu yanakufanya ushuke tena.
Ama kaya kumugere Ana na na ina iko.
The grace that made you to rise, it will make you to fall.
Ama bala le to ke mo ke Nana ngaro ya we kwasi.
Bwana Yesu asifiwe.
Wale sawa.
Samueli akamwambia kwamba kuna vitu ambavyo amefanya Mwenyezi Mungu amevisikia.
Samuel mate vile vintu kwa mwana Nyasaye wabiku.
Na Mwenyezi Mungu amesema kuna kondoo wanalia.
Mwana Nyasaye wa chingoni chikorera.
Sauli akamwambia sio mimi nilileta, ni watu walileta ili tumtolee Mwenyezi Mungu dhabihu.
Saulo mate ndira Na bantu barara kuri mwana Nyasaye ke mwanzo.
Samueli akamuuliza, dhabihu ni mzuri kuliko kutii Mwenyezi Mungu?
Samuel ko moboria. Ine mwanzo ne ke kwa mwana Nyasaye.
Haleluya.
Amen.
Uliza jirani yako, dhabihu ni mzuri kuliko kutoa nini?
Ori mama to we.
Kuliko kutii.
Inga ne mwanzo ne ke kwa kuigwera.
Haleluya.
Amen.
Ni Mwenyezi Mungu ametuma Samueli amuulize sana kwamba sadaka zako hizo za kutotii ni nzuri kuliko
Mwana Nyasaye kwa mwana Samuel ko Ngawani sadaka chao. Icho kotaigwera. Ne chibe chingi ya kwa kuigwera.
kutotii, sababu hujatii, Mwenyezi Mungu amekukataa.
Yagera mwanzo igwera. Mwana Nyasaye mwana okanire.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwana Nyasaye.
Ulichaguliwa kwa sababu ya kufanya kitu fulani, lakini kwa sababu ya kutotii Mwenyezi Mungu anakutoa.
Ochoro ko okare Mwana ko ya kotaigwera. Mwana Nyasaye mwana okwanga.
God will not allow somebody who does not obey.
Nyasaye tawancha omonto ori tari kuigwera.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwana Nyasaye.
Anasema sitamsikiza sasa huyu.
Abata kontanya kumigwera omonto.
Amekuuliza kwamba Mwenyezi Mungu alikuona wewe ni mdogo akakuchagua.
Iyo kumobori. Mwana Nyasaye akora nomoke. Akagochora.
Juzi ulikuwa unafuata kondoo za baba yako,
Moisone kwa muri chingoni kiso.
Mwenyezi Mungu akakuchagua.
Mwana Nyasaye akagochora.
Juzi ulikuwa umekuja hapa na matuta.
Moisone kwa kaya kwa bikundo.
Praise the Lord.
Mwana Nyasaye.
Mwenyezi Mungu amekubariki.
Mwana Nyasaye osenire.
Ulipokuja hata ushuhuda wenyewe ulikuwa unasema Bwana Yesu asifiwe, ama tumsifu Yesu Kristo.
Kwa sema na wana Bwana Mwana Nyasaye. Kusema mwana Yesu Kristo.
Mimi niko na ushuhuda, na ushuhuda wangu uko kwa wimbo.
Ina no obarali bwane. Ole sobatera.
Msisikie sauti, msikie maneno.
Maigwa mariogi. Maigwa mangana.
Leo unataka kutoa ushuhuda mzuri.
Lero omanye kulokorali buya.
Mungu anauliza, Mungu
Nyasaye okoboria.
Kuchagua.
Aye Sauli riria bagochora.
You are a hustler.
Aye bono kwaigwa omonto okorigia.
You had nothing.
Kwarenge na kende.
Mwenyezi Mungu amekuondolea aibu yote.
Bono Nyasaye okorusire obosoko bwensi.
Ni nini hichi ambacho umefanya?
Chigoseka mono kwakorire.
Ambia jirani dhambi ya kutotii.
Bono ekine ekebe kegotaikwera.
Ambia jirani dhambi ya kutotii.
Ebyo mama togo. Ekebe kegotaikwera.
Ukiambia jirani unageuka unamwambia jirani
Omonchokero yo bino omonchokero motebe mwamate.
dhambi ya kutotii.
Ekebe kegotaikwera.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana wale wamelala waamke. Amen.
Eri bari barere babo.
Kama baba zao waamke. Muguze baba zao.
Babesa boka.
Haleluya. Praise the Lord.
Wanesa ba.
Dhambi ya kutotii.
Ekebe kegotaikwera.
Akamwambia, mimi Mwenyezi Mungu sikukuona ulikuwa mdogo sana, nikakubariki, nikakuinua.
Okomotebia. Jomane Nyasaye. Naro chwe mama kama. Ikabosesenia.
Ni nini hichi ambacho umefanya?
Kwemokerenia. Kigoseke kwakora.
Praise the Lord.
Amen.
Ulikuwa huna kitu kabisa.
Kwarenge na kende.
Mungu amekuosha.
Nyasaye akosibirie.
Mungu anauliza, mbona leo utii?
Nyasaye okoboria. Kigoseke otari koigwera.
Endelea kusoma.
Genderera gosoma.
Haya, tuanzie 16. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, ngoja nami nitakwambia neno aliloniambia Bwana usiku huu. Naye akamwambia haya. Basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukufanywa kuwa kichwa cha kabila za Israeli? Naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli? Kisha Bwana akakutuma safarini, akasema, enenda uangamize kabisa wale Waamaleki wenye dhambi, upigane nao hata watakapoangamia. Mbona basi hukutii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimetii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Waamaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa?
Je, Bwana hupenda sadaka za kuteketezwa kuliko kutii?
Na
Mbona wewe Sauli umemea pembe?
Kera sa kwamera chingunchara.
Juzi ulikuwa ni mzuri, ulikuwa kijana mdogo, saizi Mwenyezi Mungu amekubariki, mbona umemea pembe?
Oisonde kwa moke.
Hivyo ndio Mwenyezi Mungu anamuuliza Sauli kwamba nilikuchagua hukuwa na kitu, kwamba sadaka za kuteketezwa ni mzuri kuliko kutii. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Mwana saba.
Naamini kwamba tuko pamoja.
Kigende turamo.
Endelea kusoma.
hapo 22 tunaendelea, inasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa?
Amen. Soma 23.
Oh, sawa.
Yes.
Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago?
Soma vizuri hapo sasa.
Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago.
Achia hapo. Praise God.
Tigera mwana saba.
Hapo ameuliza swali na sio swali.
Ababoli butali boli.
Sasa Samueli akamwambia Sauli,
Samuel kote Saul.
sababu ya kutotii, dhambi ya kutotii ni kama ya uchawi.
Okomanya gotaigwera. Kike gotaigwera. Abakenge jomorogi.
Kwa hivyo wewe Sauli ni mchawi.
Ona Saul no momorogi.
Praise God.
Mwana saba.
Dhambi ya kutotii ni kama kuabudu sanamu na vinyago.
Kike gotaigwera. Abeko sasinde mibwekano.
Kwa hivyo you are a devil worshiper.
Ona nabo sasinde birecha.
Praise the Lord.
Mwana saba.
Wakati ambapo kutii
Ekero tari kuigwera.
ni sawa na mchawi.
Ebweka kibona na morogi.
Hata kama huko kanisani wewe ni mchawi.
Ebakole maembe sana morogi.
Ndivyo Sauli anaambiwa.
Abasabura akara batariwa.
Hata kama huko hapa wewe ni mwabudu sanamu,
Ebakole maembe musasinde biri Nyasaye.
sababu utatii Mwenyezi Mungu, sasa amekukataa.
Kero kora motoro kora Nyasaye. Ono mwana wokani.
Na Mwenyezi Mungu akikataa,
Alike Nyasaye wokani.
angoji ile nafasi iwe vacant,
Ibagere otigari bekosa.
anaweka mtu mwingine.
Akobeka omonto onde.
Kama ulikuwa ni mwimbaji, anaweka mwimbaji mwingine.
Onye kwari komote. Onye tamotegi onde.
Kama ulikuwa unafagia, anaweka mtu mwingine.
Onye kwari komote. Onye tomonto onde.
Kama ulikuwa ni mwalimu, anaweka mtu mwingine.
Onye kwari komote.
Praise the Lord.
Ona sababu.
Usifike mahali ambapo Mwenyezi Mungu anasema nimekukataa,
Toikera ase Nyasaye agoteba nomokwangire.
and I want to replace you with somebody else.
Ng'a naende nkobeka nomonto omwanse
Maana yake alipomwambia kwamba Mungu amekukataa, anamaanisha you are fired.
Bona komoteba Nyasaye okwangire. Bona komoteba naye ng'akorire emirimo yakwere gwaseri.
Umefutwa kazi.
Emirimo yakwere.
Verse 24, the Bible says what?
Inasema, ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi, maana nilihalifu amri ya Bwana pia na maneno yake, kwa sababu naliwaogopa wale watu, nikatii sauti yao.
Yes. Eh. Eh. Eh.
Basi sasa nakuomba unisamehe dhambi yangu, rudi.
Achia hapo.
Amen.
Praise God.
Ona sababu.
Sauli akamwambia Samueli, sasa kwa kweli nimejua nimefanya dhambi, naomba unisamehe.
Saulo komoteba Samuel. Ona seke mae. Namanya nakorire tusaba mabere.
Haleluya. Wakati Mungu amekukataa, hata maombi yako inakaa abomination.
Nyasaye akwangire. Neabana masababa kwa masababa nabega kebe.
Praise the Lord.
Amen.
Sauli anasema sasa naomba Mwenyezi Mungu anisamehe.
Ona Saulo akasoma Nyasaye mabere.
Mungu amekusamehe ndio, but the mercies that he used to have you,
Nyasaye mabere. Bona mabere ake ko na mabere ko
ile neema ilikuwa juu yako inaondolewa.
mabere ni ko yao. Ye ko usuka.
You used to count money, you would never count such amount of money.
Wala kwa chibesa. Toko bara bono chibesa chinainde.
You used to sing well, you will never sing the same way.
Wala kotera boronge. Tokotera na nduli wala kotera.
Praise the Lord.
Ona sababu.
Because you are fired.
Ona ekiagera waseri.
You will be in the church as a believer, but not the way you used to be.
Abara bese kanisa. No mwege. Bonde no likwa lenge.
Because your prayers is abomination.
Kera wana masababu abengane liyokonya kwaka tali kwekana.
Sauli maisha yake ikaishia hapo.
Saulo walo kwa kera abu.
Mungu akamwambia Adamu na Eva kwamba nitakusamehe ndio, lakini hautakaa katika shamba la Edeni.
Sawa wala mna. Ngeni kwa bere. Kuna watu wanasema ndio wende.
God will forgive you, is true, but what you used to command,
Nyasaye kwa bere ndeke mae. Ona kelikuwa liko chikia.
you don't command.
Toge chiki na inde.
Bwana Yesu asifiwe.
Wana sababu.
Dhambi ya kutotii ni sawa na uchawi.
Ekebe kyo taingwira. Nabake kwa
Inakufanya ile neema ulikuwa nayo, ile mpango ulikuwa nao, biashara yako inaenda sawasawa, havitaenda sawasawa sababu ya kutotii.
Yakana mabali kwa uwa kwa no. Obonjiro kwa na bonge. Bi kwa na bonge. Yakoba yo taingwira.
Hiyo First Samuel 28, so 28 verse First Samuel 28 verse 4, 5 and 6. Tujue ni nini kilimtendekea Saul.
Mainge mabere Saulo.
23 inasema kwamba Samueli akafa.
Twendira jaba wana Samuel yo kwa.
Yule ambaye alipaka Sauli mafuta sasa hayupo, na Mungu amemkataa Sauli.
Oli wa Saulo mafuta. Ona tayo. Nyasaye omwangire Saulo.
Sauli anaenda wapi sasa?
Ne Saulo osomana kayanga na kwa.
28 verse 4, 5 and 6, the Bible says.
First Samuel 28:4-6 inasema, nao Wafilisti wakakusanyika.
Yes. Isaiah 23, number 3.
3. Basi Samueli alikuwa amefariki dunia.
Achia hapo.
Gira wana sababu.
Praise God. Sasa Samueli hayupo.
Ona Samuel tayo.
Shida inaanza kumfuata Sauli.
Eme chandire kwa Saulo.
Na tunaambia Mungu amemkataa Sauli.
Tono Nyasaye omwanga Saulo.
Number 4.
Inye.
Ile inasema, nao Wafilisti wakakusanyika,
Aha. Vita vikali sasa vikaanza.
wakaenda kufanya kambi huko Shunemu. Naye Sauli akawakusanya Waisraeli wote, nao wakapiga hema katika Gilboa.
Soma number 6.
Lakini Sauli alipouliza,
Number 5, number 5.
basi alipowaona hao majeshi ya Wafilisti, huyo Sauli akaogopa.
Akaogopa. Amen. Praise the Lord.
Wana sababu.
Kwamba Sauli alipoona vita vikali vimekuja,
Saulo kare segera nembocha.
akaogopa.
Oyo kar kwa.
Mbona akaogopa?
Ikera sokwa.
Verse 6 sasa ndio inatuambia mbona alituogopa.
Saulo.
6 inasema, lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu.
Achia hapo.
Kira.
Sauli alipomuuliza Bwana, mbona niingie katika vita vikali?
Saulo komole mwanene. Ikera sasa seye.
Mungu hakumjibu.
Nyasaye tamwe kwene.
Unaposoma inasema kwamba Mungu hakumjibu kwa maombi, hakumjibu kwa maono, hakumjibu kwa nabii.
Oso na tebana. Nyasaye tamwe teba jibu. Tamwe teba sawa. Tamwe teba sawa.
Because your prayers are abomination.
Kera masala ngirwe.
Haleluya. Unapokataliwa na Mwenyezi Mungu, hata ukiomba Maombi yake imekataliwa.
Ekero kwa mwana Nyasaye. Wosaba. Masababu ona
Ni neema tu zake Mwenyezi Mungu.
na mabara mwana Nyasaye.
Sitafanya Mwenyezi Mungu asikie.
Jira mwana Nyasaye ali
Maombi yanakataliwa.
Ama sababu kwangwa.
Ndio maana unakuta watu wengine believers ambao neema imetoka kabisa, wako kanisani ni sawa, lakini wanaenda kwa waganga.
Na ikera kwa jama bandi. Abegi bali mwana mabara Iye kanisa kusaba. Ora ba kanisa nyanaki.
Na unauliza huyu ni mfano wa fulani ameenda kwa waganga, ni kwa nini maombi hayajibiwi?
Ilikuwa Ne, wewe mwenyewe asa kigoso. Ama sababu tari kwa uso wa chiri kama nyama.
Ameenda kwa nabii ajibiwi, akiomba ajibiwi.
Osare tena nyama.
Ulikuwa unaomba majibu inajibiwa, sasa maombi inajibiwa.
Kwa hiyo sababu nyama. Ona ama sababu tari kwa.
Unauliza kabisa, fulani alikuwa anaenda kwa kwaya, anaenda kwa waganga, kwa nini maombi ijibiwe?
Kwa hiyo kama nyama kwa sasa kwa. Ine so wa kare bocha. Aseki. Ama sababu tari kwa mere sama sababu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uliza jirani, unasikia?
Kwa mama tari kwetu.
Na maombi yako inajibiwa.
Ama sababu kwa nyama mere.
Bwana Yesu asifiwe. Maombi hayakujibiwa ya Sauli,
Ama masababu tari kwa nyama mere.
vita vikamtwaa.
Esege kamwaka.
Ukiona mtu anaenda kwa waganga ni kwa sababu maombi hayajibiwi.
Okoro moto na sunya nai mandika ko sababu nyama mere.
Ile upako ilitoka sababu ya kutotii.
Oko ko mafute kwa manye. Oko manye ko taigwira.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wengine hata kanisani, hata maombi yao
Watu wale wanakase kanisa. Ya masababu.
anakuja tu kanisani sababu upako ulitoka, ni kweli amejijua.
Agocha se kanisa. Kiagera kwa ko mafute kwa na namanye.
Haleluya. Sababu huwezi jidanganya, wewe mwenyewe unajijua.
Amen. Kiagera to jara kwa ngai. Aya manya no maite.
Anakuja tu kanisani asubiri tarumbeta ya mwisho ipigwe, aulize Mungu, nitaingia kuzimu ama nitaingia mbinguni?
Agocha kanisa hiyo. Wana ite terubete ke mwai. Ya kwe. Abo Nyasaye ngai ne mo sa se ora usu ora gocha.
Hata maombi yao wakiomba, anamwambia Mwenyezi Mungu, aki Mungu wangu, hata kama sitaingia mbinguni, naomba niwe watchman
Ya masababu ba masababu. Ya de mwana Nyasaye. Kemere Nyasaye one. Ne abati ko soai ko. Ngo sababu mo le.
hapo mbinguni.
Abu goro.
Nani alikwambia mbinguni kuna watchman?
Ngo ko te ngari goro na ro so ko le ni mo karo.
Haleluya.
Amen.
Nani alikwambia mbinguni kuna wezi?
Ngo ko te ngari goro pai ni karo.
Ama wewe ndiye mwizi?
Ko so na ko ro.
Bwana Yesu asifiwe.
Wane sababu.
Uliza jirani, wewe ndiye mwizi?
Ori mama tene no muibu.
Nani alikwambia mbinguni kuna watchman?
Ngo te ngari goro le ni mo karo mangani ko kwesi mani mo karo.
Nani alikwambia kuna gates?
Ngo te ngari goro ni ta karo.
Sababu maombi imefanya nini?
Kera masababu kare kiki.
Imekataa kujibiwa.
Maire ni
Wengine wanaomba katika maombi yao, aki Mwenyezi mimi Mungu naomba hata kama sitaingia mbinguni, naomba niwe house girl,
bana ba sama sababu. Kima Nyasaye musa. Ne bate mo swali goro. Musa chikobo mo ko ise nyoba.
naomba niwe maid.
Chikobe mei.
Nani alikwambia mbinguni kuna maid?
No te ngari goro mani chibe chikaro.
Mimi Mwenyezi Mungu naomba hata kama sitaenda mbinguni, naomba niwe mpishi.
Cuma Nyasaye musa. Ne bate ko na goro. Musa chikobo mo chikobo mo to goro sindagira.
Uliza jirani, nani alikwambia mbinguni kuna wapishi?
No te goro mani ndagira chikoro sibari.
Uliza jirani, uliza nani alikwambia mbinguni kuna wapishi?
Wole mama te. No te ngari goro mani ko ndagira ne karo.
Tunaposimama juu tukimwabudu Mwenyezi Mungu, tunaposimama juu tukimwabudu Mwenyezi Mungu, nani alikwambia mbinguni kuna watchman?
Togote sasa Nyasaye. No te goro mani ko ni mo.
Maombi ikikataa kujibiwa, watu wanafanya sarakasi, watu wanafanya vitu vyao, sababu maombi imekataa kujibiwa.
Ama sama kire peme. Abantu baja bakora abantu bakora ebintu byabo. Egera masaba tana nyomere.
Sauli akapigwa, nimekupaka mafuta, unakutana na watu wenye baraka zako, lakini lazima utii.
Sawa bataiwa. Agwakira mafuta. Nomena abantu bari bakora Ono wewe.
Kutii ni kipengele moja chao ambacho kinashika upako wake Mwenyezi Mungu.
Ono kureke kese. Ekibona kupata mafuta ya Nyasaye.
Praise the Lord.
Amen.
Kutotii ni dhambi ya uchawi.
Ogotaigwere kebe kebe.
Unakaa kanisani bado wewe ni mchawi sababu ya kutotii.
Okabere kanisa mana Okoba yogotaigwera.
Praise the Lord. Kwa hivyo tutii Mwenyezi Mungu, tutii wale wakubwa wetu.
One sawa. Otewera wana Nyasaye. Tewera wana baito.
Asante sana Bwana, asante sana, asante sana Bwana,